Asubuhi walikuwa ngapi? 11. Ehe. Wangapi walienda hospitali?
Wanne. Na wamesindikizwa.
Tuliopo.
Ile hesabu haijakaa sawa. Kama walioingia ni 11, walioenda hospitali wanne, walisinzali watatu saba, waliopo tano, inapita
11.
12.
12.
Tulimsahau meneja yule.
Ah, okay, sawa.
Sasa meneja alisaulika.
Sawa, sasa.
Inspekta Mremi, mkuu wa kituo cha zimamoto na uokoaji Tunduma. Tumepata wito wa tukio la moto katika benki yetu ya NMB saa 4:23 na saa 4:24 tulikuwa tumeshafika. Tumetumia dakika moja tu kufika hapa. Walitumia njia ya mawasiliano vizuri ya kutufikia. Bahati nzuri wamekaguliwa na jeshi la zimamoto na wamepewa elimu dhidi ya kinga na tahadhari za moto. Kwa wameweza kutumia mawasiliano yale kutupa taarifa mara moja na sisi tukafika bila kuchelewa. Tulipofika hapa tumefanya assembling, tumefanya assessment ya kitu kinacho moto, athari za moto humo ndani. Baada ya hapo tukatoa majeruhi. Majeruhi hapa walikuwa watatu, na tumetumia vizima moto vya awali, portable fire extinguishers, ambavyo wanavyo kwenye benki yao kama kinga na tahadhari za moto, na pia wana vifaa vya kugundua moto. Kwa hiyo vifaa vyao vimefanya kazi barabara na wamezingatia vigezo hivyo, ndivyo vilivyosababisha hadi wakaweza kugundua moto kwa haraka na tukaweza kutumia vifaa walivyonavyo. Kwa hiyo sisi kazi yetu hapa tumekuja kumalizia na kufanya maokozi, na ndicho kitu ambacho kinachopaswa kufanyika. Kwa hiyo wananchi tunawasisitiza muweze kutumia elimu mnayopewa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji dhidi ya kukinga maisha yenu na mali. Asante, tunaendelea na assessment nyingine ili kumaliza kuangalia athari nyingine zilizojitokeza.
Awali ya yote nipende kutoa kwanza shukrani kwa vyombo vyote vilivyoshiriki, kwa maana ya Jeshi la Zimamoto pamoja na Jeshi la Polisi na wananchi ambao waliweza kufika kusaidia kwa namna moja au nyingine, pia na kwenu waandishi wa habari kwa kufika kwa wakati na kuweza kutoa taarifa hizi kwa wakati. Lakini kilichokuwa kimetokea katika benki yetu ni kwamba ni zoezi la utimamu, tunasema tunapima utimamu wa wafanyakazi pamoja na vyombo vya uokoaji kuona ni jinsi gani vinaweza vikafikia eneo lenye hatari kwa haraka zaidi. Kwa hiki tulichokifanya ni kwa mujibu wa sheria. Sisi kama taasisi mojawapo, hii inataka taasisi zote tulizopo ndani ya nchi hii kutimiza hili jambo mara moja angalau kwa mwaka. Sisi kama benki ya NMB kwa tawi la Tunduma hatujafanya muda mrefu. Sasa tukaona sasa hivi ni wakati muafaka, kwa sababu haya matukio yamekuwa mengi sana ya moto. Sasa tusije tukaishi kwa mazoea. Kwa hiyo tukataka tuone ni jinsi gani kwanza stafu wetu wenyewe wako tayari, pili vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na vyenyewe viko tayari kwa namna gani. Hili tukio lilikuwa halina taarifa yoyote kwa stafu yoyote wala kwa vyombo vya ulinzi na usalama chochote. Hakuna ambacho kilikuwa kina taarifa ya awali. Tulilifanya kimya, na baada ya kuwa limetokea tukatoa taarifa, na kweli tuliona vimeweza kufika kwa wakati. Baadhi ya wawili kweli wamepata mshtuko, kwa maana ya mshtuko kama mshtuko, lakini hawajaumia sehemu yoyote. Wale wengine kwa sijapata taarifa za ndani, lakini na nimeambiwa wote wako salama. Ilikuwa ni mshtuko, lakini hakuna ambaye ameumia kwa maana ya jeraha au nini, kwa sababu ni kitu ambacho walikuwa hawategemei kwamba kuona tunaweza tukakutana na moto. Kama nilivyowaambia awali, hakuwa ambaye alikuwa na taarifa. Kwa hiyo kilitokea, kwa hiyo ni mshtuko, atapita wapi, atajiokoaje katika mazingira kama hayo. Ndo wale wa nafikiri ni wanne kama sijakosea, ndio ambao tunaona walikuwa wameanguka kidogo kutokana na mshtuko, lakini nimeambiwa tu kwamba wote wameendelea. Zoezi zima mpaka limemalizika, hakuna kwa maana ya hasara, tukianzia kwa maana ya hasara ya vitu, kwa hasara ya fedha, hakuna chochote kilichoweza kutokea. Hili lilikuwa ni zoezi kama nilivyozungumza. Lakini cha pili nawaambia benki yao ya NMB iko imara, na ndio maana wameona hata hili jambo limetokea katika mipango, lakini limeweza kudhibitiwa. Maana yake kwamba wakati wowote hata likiweza kutokea, tuna uwezo wa kukabiliana nalo kama stafu, kama walivyoanza kuonyesha kabla vyombo vya ulinzi na usalama havijafika. Lakini mwisho wa siku pia ni watoe wasiwasi kwamba sisi wafanyakazi wao wapendwa tuko salama, fedha zao pia ziko salama. Lakini naendelea kuwasihi na kuwaomba kwa maana watumie benki yetu ya NMB katika kupata huduma zao, kwa maana kwamba kama benki ya NMB sasa hivi tuna mawakala wengi sana kila kona, watumie au mawakala wetu kuweka na kutoa fedha. Tuna NMB mkononi, kwa maana wanaweza kupata taarifa zote za kibenki, kuhamisha na kutuma fedha.
Watumie ATM zetu, na pia tunatoa huduma za mikopo ya aina yote. Kwa hiyo tunawakaribisha na tunawaomba waendelee kutuunga mkono kama wanavyofanya. Sisi ni sehemu ya jamii yao. Huduma inaendelea. Hili lilikuwa ni zoezi ambalo tunashukuru limeshaisha salama, na kama nilivyozungumza awali, hakuna mteja wala staff ambaye tunaweza kusema kwamba amepata lile janga ambalo linaweza likatusababisha au wateja wakapata taharuki. Wamepata majanga ya kawaida, hayatuzuii kuendelea na huduma, na vifaa vyetu kila kitu viko salama.
Habari nafikiri mmejionea wenyewe. Sisi kama jeshi la polisi hatukuwa na taarifa kabisa kwamba kuna jambo la namna hii. Huu ni utayari wetu wa kawaida, na mimi nilikuwa hapa Tunduma nakagua usafishaji wa mpaka, nikapigiwa simu na meneja kwamba benki ya NMB Tunduma inawaka moto. Na bahati nzuri wakawa wamepigia na OCD na mkuu wa polisi ambao wako karibu. Nafikiri mmeona jinsi tulivyoshiriki kwenye zoezi hili. Sisi tulikuwa tunashiriki tukidhania ni moto wa kweli, kumbe wenzetu walikuwa wanapima utayari wetu. Nafikiri mmeona jinsi tulivyokuwa tayari, na nashukuru Mungu polisi tumewahi kuliko nani? Kuliko zimamoto, kama mlikuwepo hapa. Lakini tumeshirikiana vizuri, tumeokoa kila kitu, tumezima moto na mambo yote yako safi. Na benki kama mnavyoona iko safi, hakuna noti hata moja iliyofanyaje iliyoungua. Inaruhusiwa, na ndio maana baadaye meneja ametangaza kwamba hii kitu ilikuwa ni kwa ajili ya kutest tayari wa vyombo. Inaruhusiwa kabisa. Na vile mnaangaliaga hata kwenye ma TV, kuna wakati walisema ndege imetekwa kule Dar es Salaam au ndege imeanguka, mliona haikaika ilivyokuwa Dar es Salaam. Lakini yote hiyo ilikuwa ni kutest utayari wa nini wa hivi vitu. Lazima test mitambo yako uone unafanya kazi. Ukiwa na mtambo hujatest, huwezi kujua unafanya kazi au hufanya kazi. Lakini na leo najua NMB Tunduma wamejidhihirishia kwamba mtambo wetu uko vizuri. Ndio kama nilivyosema, nilivyokuwa naelimisha wananchi ni kwamba wananchi wetu ni Watanzania, ni watu wa ajabu. Wakisikia kuna tukio lolote, aidha gari imeanguka au kuna milipuko, wanakimbilia kuelekea upande ule. Ni jambo la hatari mno. Tujifunze kwa Morogoro. Shida ya binadamu hawapendi kujifunza kutoka sehemu nyingine. Morogoro gari la mafuta lilianguka na vile mliona kilichotokea. Inatakiwa mwananchi ukisikia kitu fulani usiende kule, kaa mbali, usisogee mahali hapo. Lakini Watanzania ni waajabu. Hata hapa nimesema nikipiga bomu hapa pa, utashangaa dakika 5 watu wamejaa hapo. Wanakuja kufanya nini? Wanataka wapigwe na bomu au wanataka kufanya nini? Tujifunze, na naomba nanyi waandishi wa habari msaidie kuwaelimisha wananchi kwamba ukiwa na majanga, ukiwa na kama ni ya kuokoa watu sawa, lakini kama jambo la hatari, kaeni mbali, msisogee kwenye eneo la tukio. Kama leo na benki nzima ilikuwa imezibwa na wananchi wakidhania kweli benki inafanyaje, inaungua. Hasa kama kulikuwa na milipuko au na nini, wangeweza kufanyaje, kuzurika.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.